Naomba nitumie fursa hii kuwaambia wasikilizaji duniani, mada ya msalaba na kifo cha Bwana Yesu ndiyo injili ya Ukristo. Yaani Wakristo wanatofautiana vitu vyote, lakini sio kwenye msalaba. Kwa hiyo unapoutaja msalaba katika Ukristo, ndio unautaja Ukristo wenyewe. Na walioanzisha imani ya Ukristo walicreate kwa nembo ya msalaba. Kwa hiyo Ndacha anapokuja kuzungumza hapa, au Jeff Masawe au mwingine yote yule, akiwa anazungumzia msalaba, kifo cha Bwana Yesu msalabani, anakwenda kuthibitisha injili ya Ukristo ndiyo inayobeba imani ya dini ya Kikristo. Bahati mbaya sana, ndugu yangu Bwana Ndacha ametumia muda mwingi kueleza imani ya Ukristo na namna Ukristo unavyoamini msalaba. Biblia kabla haijafika hapo ilipo, ilitumika miaka 500 kuiandaa, kuitengeneza, kuidesign, kuishape ili Ukristo na Wakristo wamuone Yesu katika sura iliyomo ndani ya Biblia. Na ndiyo maana katika Biblia unakutana na vitabu ambavyo wanatheolojia wa Kikristo wamevishape kwa lengo la kupromoti na kutangaza Ukristo. Wameziandaa fikra za Mkristo autambue Ukristo na Yesu kwa njia na muonekano uliofundishwa ndani ya Biblia. Na ndiyo maana kwa shepu hiyo Biblia imekuwa inajicontradict yenyewe baadhi ya vitu. Kwa mfano, jana tulikuwa tunazungumzia mada ya Mungu ni nani? Yaani Yesu ni Mungu. Mimi nikathibitisha Mungu ni Allah na Yesu ni mtume wake. Mungu ni Yehova na Yesu ni mtume wake. Yeye akasema hapana, Mungu mwenyewe ndiyo Yesu. Jana amefundisha jamii kwamba Mungu ni Yesu na akaweka misimamo kuwa Mungu ni Yesu. Leo anakuja kuonyesha yule Mungu aliyemtetea jana kafa msalabani. Yaani alikaa muda msalabani akafa, alikaa kaburini masaa kadhaa. Swali linakuja, ikiwa yule Mungu aliyemtetea jana ndiyo Mungu aliye hai, alafu leo anamtetea kafa, haya masaa kadhaa 72 aliyokaa kaburini, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Huu ndio Ukristo ulivyotengenezewa shape ili Mkristo apelekwe kama gari bovu. Yaani huku anaamini hiki, dakika hiyo hiyo anaamini hiki. Sasa wajibu wetu na lengo letu sisi ni kufundisha. Sisi tunapoisoma Biblia, msingi wetu wa kwanza juu ya kuifahamu Biblia ni kuitazama Qur'ani. Kwa nini imekuwa hivyo? Qur'ani ni kitabu kilichokuja baada ya Wakristo na Ukristo, halina mjadala hilo. Lakini Qur'ani ni kitabu kilichokuja kurekebisha maelekezo yenye mapungufu na udhaifu ndani ya Biblia, kwa sababu Warumi walipoamua kuifanya dola yao na imani ya Kikristo kuwa ni kitu kimoja, wakitumia maandiko matakatifu ya Wayahudi, walilazimika kubadili baadhi ya vitu na vingine kuviondoa kabisa. Mwenyezi Mungu alipomleta Mtume Muhammad Ndiyo akampa Qur'ani na akampa maneno haya 5:48 Qur'ani.
Tano. Kazi inaanza sasa.
Twende hapa.
5:48 Qur'an, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndiyo. Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu
Mungu anamwambia Muhammad, we Muhammad, tumekuteremshia kitabu. Aha.
kwa ajili ya kubainisha haki.
Lengo la kuletwa Qur'ani ni kuibainisha haki. Kwa nini inabainishwa haki? Kwa sababu kuna watu walipanda batili. Kwa kuwa jamii ilipandwa batili, Mungu ameleta Qur'ani kuibainisha haki ili watu wapate kujua tofauti ya batili na haki, kwa sababu batili haiwezi kumea wala kukaa kwa muda mrefu. Batili haidumu, lakini haki inadumu. Na batili mara zote inapofundisha mawili, ima itapingana au itasema uongo. Ndio kanuni ya batili, na ndio tutakachokiona kwenye msalaba. Endelea.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Hii Qur'ani kwanza inataka kutufahamisha, kutuelekeza kwamba kabla ya Qur'ani hii Mungu anatambua kulikuwa na vitabu vya Mungu, yani Torati, Zaburi na Injili. Vitabu hivi Qur'ani inavikubali, inaviamini, inavielekeza, ni maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
na kuvihukumia
Lakini kazi ya Qur'ani pamoja na kuthibitisha vitabu hivyo vilikuwepo, pia inatoa maelekezo, inafanya judgment, inahukumu, inafasiri nini
kama haya
kama ndani ya kitabu kile, ndani ya kitabu kile kile cha Biblia kile, kuna baadhi ya mambo yameharibiwa.
haya haya ndiyo yaliyoharibiwa,
Endelea.
na haya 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 ndiyo yaliyosalimika.
Na mengine katika na mengine katika hayo, na mengine katika hayo yako maneno yaliyosalimika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani iwe dictionary ya Biblia, kufasiri mapungufu yaliyomo ndani ya Biblia na makamilifu yaliyomo ndani ya Biblia. Ndiyo maana mwanatheolojia yoyote Muislamu msomi akija hapa hawezi kukataa maneno yote ya Biblia, ila atasema yapo ya mapungufu na yapo ya kweli, na atajenga hoja kuthibitisha yepi mapungufu na yepi ya ukweli. Sasa tuzungumze kifo cha Yesu. Nimesema leo nataka nitoe elimu, Ndacha utasoma, wenzako watasoma na dunia itasoma. 4:57 Qur'ani. Mungu anasema nini juu ya kifo cha Isa? Japo yeye alifasiri haya anavyoitaka yeye.
457.
Kitabu cha Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Qur'ani imekuja baada ya Biblia. Wakristo tayari walishafundisha kwamba Yesu kafa. Qur'ani inataka kuwaonesha watu lile tukio si la kweli, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu wa Qur'ani ni Mungu kweli, alikuwepo wakati Yesu anatakiwa kufanyia tukio hilo na aliyaona yaliyokuwa yanataka kufanywa kwa Yesu, ilibidi Mungu atoe statement halisi, ile pure statement ambayo inaelezea kifo hicho kilikuwaje, tukio lilikuwaje na mazingira yalikuwaje. Na maneno haya Qur'an kama kweli yatakuwa ya Mungu, basi yatakwenda kuleta fasiri katika Biblia vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu. Biblia itatiki kwa hayo ndiyo maneno ya kweli. Endelea.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Wakristo na Mayahudi. Na hapo wanakuja Wakristo kwa nini? Ieleweke vizuri. Kwa nini nimetumia Wakristo kwenye kipande hiki? Kwa sababu wakati Yesu yuko duniani, taifa lilokuwa linawatawala Wayahudi walikuwa ni Warumi, na Warumi ndio walikuwa wanaitawala lile taifa. Nguvu kubwa ya mafundisho ya Yesu ilipelekea kuwafanya Warumi wa hofu kuvunjiwa taifa lao. Jambo hili lilipelekea wakae chini wakishauriana na wanafiki wachache katika Mayahudi namna watakavyodhibiti harakati za Bwana Yesu katika kuwafanya Wayahudi kumwamini, ili watu waendelee kuwa chini ya utawala wa taifa la Kirumi. Kwa kuwa Warumi hawa mwaka 321-25 ndio waliunganisha dini na taifa la Urumi kwa maana ya mila na desturi kuwa kitu kimoja.
Mwenyezi Mungu amewataja kwa ujumla wao Mayahudi na Wakristo kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu. Hakuna anayepinga kwamba Wakristo na Mayahudi ndio wenye kauli ya kuamini kifo cha msalaba cha Yesu. Endelea.
mtume wa Mungu,
Huyo Yesu mwenyewe anasema amemuua, cheo chake ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
hali mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio. Ndio. Wala andiko la Yesu, Mungu anatuambia hilo tukio alilotakiwa kufanyiwa Yesu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Na kumbuka wakati Mungu anaelezea kisa cha Yesu, nyuma yake tu kuna watu wawili waliuawa, tena na taifa hili ni la Warumi. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa chini ya Herode na kichwa chake kachezwa mpira. Mungu hakulizungumza hilo. Lakini pia Zakaria alikuwa ndani ya mtu akakata na msumeno akamuua. Warumi hawa hawa. Mungu hazungumzi matukio ya Yohana Mbatizaji pamoja na baba yake Zakaria. Anazungumza tukio la Yesu kwa sababu anajua ndani ya tukio hili kuna upotovu na watu watapotezwa. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariam, mtume wa Mungu, hali ya kuwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Mungu ameendelea kutoa ufafanuzi wa vyote viwili. Msalabani Mungu anasema Yesu hakwenda wala kifo Yesu hakukionja.
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Bali lakini Mungu anasema hilo tukio si kwamba wakati wa matukio hayo hakuna mfano wa tukio lilotokea, bali wakati tukio hilo linafanyika Mungu alifanya change kota. Mungu mwenyewe ndiyo alifanya change kota, akababaisha mtu kwa nafasi ya Yesu, ili mradi wafanyaji waone wamefanya. Endelea.
wakamdhani Nabii Isa.
Na wakati wanafanya hili tukio, wale wote walikuwa wanafanya walidhani anayekwenda kufa pale alikuwa Bwana Yesu. Mungu anaendelea kufafanua, endelea.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Mungu na Mwenyezi Mungu anasema, anafafanua sasa. Na kwa hakika wale wanaozungumzia jambo la kifo wanahitalafiana katika jambo hilo. Yaani wale wanaozungumzia msalaba, na ukitaka wewe Mkristo uzungumzie msalaba, ukitaka Biblia tuibane juu ya kifo cha Yesu, inahitalafiana, kuna mambo yanatofautiana, ili kuthibitisha kwa Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli, japo Muhammad hakuwepo, kwa kuwa Mungu aliyemfunulia Muhammad alikuwepo siku ya tukio. Mungu anasema wao wanaosema jambo hilo wanahitalafiana, yaani kuna mambo katika tukio hilo, hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Sasa tutaiuliza Biblia, ni kweli maneno ya Mungu wa Qur'ani wauaji wanatofautiana katika kuzungumzia kifo chake? Endelea.
wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Na wao wenyewe katika jambo hilo wamekaa juu ya shaka kubwa, hawana uhakika, kwa sababu wakati wa tukio hili kuna vitu vinachanganya, kuna vitu vinafanya misunderstanding, unashindwa kuelewa ukweli wa hili uko wapi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, maliza,
Tumalize chini. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
wao ya kabisa hawana yakini. Kwa sababu gani wanakosa yakini? Kuna vitu vinatofautiana. Endelea.
kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Tena mashaka yenyewe ya kuwa hivi aliyekufa alikuwa Yesu kweli au mtu mwingine?
isipokuwa wanafuata dhana tu,
Isipokuwa imani ya Kristo juu ya Yesu ni dhana, kufa msalabani, sio uhakika, sio.
na
Na Mungu anamaliza, anatoa judgment, na kwa yakini, na kwa yakini ukweli juu ya jambo hilo, Yesu hakufa msalabani, na huo ndio msimamo wa Uislamu.
kwa yakini hawakumuua.
Sasa leo tunakwenda kubomoa, tunatia chumvi injini ya dini. Leo ndio mwisho wa injini ya dini. Yesu hajafa msalabani. Ziko sababu za msingi kadhaa zinazopinga habari ya kifo cha msalaba. Ikumbukwe Yesu alikuwa ni Myahudi, na katika 5:17 Yesu anasema, msidhani nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Yesu wakati yuko duniani, sheria iliyokuwa ikimtawala ilikuwa ni Torati. Ndiyo maana aliposema mengi, alipoulizwa alisema, wazijua amri?
Wazijua amri, wazijua amri, kwa sababu yeye kama Myahudi kitabu cha sheria kilikuwa kinamtawala ni Torati. Injili aliyokuja nayo ilikuwa habari njema. Sasa Torati inasema nini juu ya kifo cha msalaba? Ima mtu awe kafa chini au kafa juu, lakini kakaa msalabani. Torati inasemaje? 21 22 Kumbukumbu la Torati.
21, 22 Kumbukumbu la Taurati.
22 Kumbukumbu la Torati. Twende haraka haraka. Ndiyo.
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi,
Kwanza sharti la mtu kuwekwa msalabani kwa mujibu wa kanuni ya Torati ambayo ndiyo sheria ilikuwa inataka, na ndio makuhani walikuwa wanahukumu watu. Sheria ilikuwa mtu afanye dhambi kiasi cha kufa. Swali linakuja, Yesu aliwekwa msalabani alifanya dhambi gani? Jibu ni kwamba hakuwa na dhambi. Walimhukumuje mtu kwa dhambi ya kifo wakati hakufanya dhambi hiyo? Endelea.
akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Ndiyo, huyo mtu kamuua, kisha akakaa juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Sharti mtu aliyekaa msalabani azikwe siku hiyo hiyo, kwa sababu
kwani aliyetundikwa
mtu yeyote akiwa msalabani, awe katundikwa yuko hai au katundikwa maiti, kwa lengo la mafundisho ya Torati, mtu yeyote aliyekaa msalabani awe yuko hai au katundikwa kafa,
amelaaniwa na Mungu.
huyu mtu anakuwa na laana ya Mungu. Maana yake kila mtundikwa msalabani amelaaniwa. Na ndiyo maana kifo cha Paulo na Petero vinatofautiana baina ya 67 na 68 AD. Mwaka 67 alifariki Paulo, lakini alifariki Petero, lakini hakutundikwa, alitundikwa msalabani, lakini Paulo alinyongwa. Kwa nini? Petero alihukumiwa kwa mujibu wa dini yake na Paulo alihukumiwa kwa mujibu wa imani yake. Msalaba ni laana. Sababu ya msingi, Mungu asingeruhusu kifo hiki hata kama ingekuwa ndio ukombozi kwa Kristo. Madhara yake ni kumlaani nabii wa Mungu. Mungu hawezi kuacha nabii wake alaaniwe kwa wewe unayevaa kimini sketi unaenda kanisani, wafu unasema Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mavazi, anaangalia tu moyo wako. Huu ni ujinga wa imani. Yaani Mungu amtie mtu msalabani, wewe unakwenda kanisani kusali, hujachukua udhu, unaishi maisha unayotaka. Haiwezekani. Yesu ni kiumbe mtakatifu, Mungu hawezi kumwacha azorote zorote tu hivyo au awe wawe tu hivyo ovyo ovyo, tena anakufa kwa laana. Haiwezekani, haiwezekani. Hii moja ya hoja ya msingi inayopelekea kwamba sisi Waislamu kwa mujibu wa maandiko tunaamini Yesu hakufa msalabani. Na ukitaka kujua tukio hili halikuwa mpango wa Mungu, ilikuwa ni biashara baina ya Warumi pamoja na Mayahudi ili kuondoa kero ya Yesu ambaye alionekana kuteka watu zama za utawala wao. Kabla ya kumuua, iko mipango ilifanywa. Mipango gani? Yohana 11:47 50.
Yohana 11:47-50.
47 50. Sasa kama mpango wa Kristo mnaokolewa kwa njia ya kona kona na chochoro kama hivi, au Kristo bakini nao, sisi hatuna kazi nao.
Basi wakuu wa makuhani
Basi wakuu wa makuhani hawa sasa ni Mayahudi
na Mafarisayo
na Mafarisayo ambao pia ni Mayahudi, lakini wale wasiokubali Torati wakakusanyika pamoja.
wakakusanya baraza,
Mafarisayo, wakuu wa makuhani, wasomi wa Torati na wale wasiokuwa wasomi wa Torati, viongozi wakakaa pamoja. Endelea.
wakasema,
Wakaanza kuulizana,
tunafanya nini?
hivi sisi katika kukaa kwetu kwa uongozi tulionao na haya anayoyafanya fanya Yesu na taifa linavyomuona kwamba huyu anaweza kutengeneza dola mpya, tunafanya nini sisi? Uongozi wetu una faida gani? Endelea.
Maana mtu huyu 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 afanya ishara nyingi,
Maana huyu Bwana Yesu, huyu Bwana Yesu, huyu Yesu anafanya sana miujiza huyu.
tukimwacha hivi
Kama ataachwa aendelee na miujiza,
watu wote watamwamini.
Israeli nzima watamwamini yeye, Warumi hawatakubali kuona Waisraeli wanamwamini Yesu.
Endelea.
Na Warumi
Na Warumi wakijua hilo, kwa sababu ndio watawala, watakuja katika madaraka yetu
watakuja watatuondolea mahali petu
na wataondoa utawala wetu wa kuwa makuhani wa kusimamia Wayahudi wenzetu. Endelea.
na taifa letu.
Na taifa zima tutaondolewa, Warumi wataweka watu wengine wa kusimamia jambo hili. Endelea.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Katika wale walioko pale kulikuwa na kuhani mmoja katika wao, jina lake alikuwa anaitwa Kayafa.
Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
Tena yeye ndio alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, yeye ndio alikuwa mkuu wa viongozi wa dini mwaka huo.
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Yeye akawaambia, nyinyi hamjui nini cha kufanya, nisikilizeni mie.
hamjui neno lolote nyinyi,
Nyie wote wajinga hamjui, nisikilizeni mie.
wala hamfikiri ya kwamba
Hivi nyinyi hamuoni ya kwamba
yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
ni bora tumuue huyu Yesu kwa ajili ya kuendeleza huu ulimwengu?
wala lisiangamie taifa zima.
Tufanye hivi kwa lengo ili tusije tukaondolewa katika utawala na madaraka.
Na neno hilo
Na neno hilo alilisema,
hakulisema kwa nafsi yake,
hakusema kwa sababu ya uchamungu, isipokuwa
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
alikuwa anatetea madaraka yake. Kumbe mpango wa Yesu ulikuwa ni bidhaa ya hesabu iliyofanywa baina ya wakuu wa makuhani Warumi pamoja na taifa hili kwenda kumsaliti Yesu. Njia gani waliitumia?
Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Inatosha. Tangu siku ile wakapanga shauri la kumuua ili wampate. Walifanyaje? 25:1 Luka 2
25 1
1 2 5, twende haraka.
25 1.
2 5, twende haraka. 25:1 Luka, tuna dakika chache, twende haraka.
Kompyuta yangu imekwama hapa,
25:1 Luka. 22:1, sorry.
na maana kompyuta iligoma.
22:1. 22:1.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
Ikakaribia sikukuu ya Pasaka. Ukisikia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ni sikukuu ya Pasaka ambayo Waisraeli walivuka kutoka nchi ya Kanaani kuja katika nchi ya ahadi, nchi ya Misri kuja katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Endelea.
wakuu wa makuhani na waandishi
Wale wakuu wa makuhani wakiwatumia na waandishi wa Torati
walikuwa wakitafuta njia ya kumuua,
wanaendelea sasa kufanya mipango ya kumuua.
maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Maana kwa sababu walikuwa na hofu, watu wanamuona Yesu ni mtu wa Mungu, ukimkamata kizembe watu wataandamana, watauana. Endelea.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akatumia fursa hiyo akamwingia Yuda.
aitwaye Iskarioti,
Tena Yuda huyu anaitwa Iskariot.
naye ni mmoja wa wale thenashara.
Tena katika wale wanafunzi 12 wa Yesu, yeye yule Yuda baada ya kukubaliana akaondoka, akawaambia wale wakuu wa makuhani na majemedari wote wa jeshi,
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
akatengeneza mchoro atakavyomkamatisha Yesu. Wale wakuu wa makuhani wakafurahi kwa tukio hilo,
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
wakakubaliana naye kumpa fedha. Inatosha, wala usiendelee. Kumbe mpango wa kukamatwa Yesu ulikuwa ni kutoa fedha, tena kwa nguvu za shetani aliyemwingia Yuda. Ina maana uokovu wa Wakristo katika kuitafuta uzima wa milele wanamtumikia shetani aliyetoa mchango na msaada wa kukamatwa Yesu ili asulubiwe. Mnampa shukurani gani shetani? 1:8 Rumi. 1:8, hapana, 1:8 Ufunuo. Heshima aliyopewa shetani baada ya tukio hili.
1
Ufunuo 1:8.
1:8 Ufunuo.
Alipewa heshima.
Yuda
Ufunuo
aya
au 2:8?
1.
Ufunuo 2:8.
Ufunuo wa Yesu Kristo 2:8.
2:8.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika,
Na kwa malaika walioko kanisa Smirna andika. Endelea.
haya ndiyo anenayo
Haya ndiyo anayeyanena 8
2
2:8.
2 2 9 2 8.
Umeanza 8.
Nende 11.
Endelea mpaka 11 au soma 11 tu. Soma 11, 2:11, maliza, muda unaenda.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo
Endelea. Anapajua akaapo. Hapo kanisani ndipo
penye kiti cha enzi cha Shetani.
takbir. Kumbe baada ya shetani kumwingia Yuda kuwasaidia kufa kwa Yesu, kanisa likapata nafasi ya kuwa wamempa shetani kiti cha enzi ndani ya kanisa. Yaani kumbe shetani anakaa kanisani. Biblia hiyo, sio maneno yangu. Hii ndio heshima mliyompa baada ya kufanya mchakato huo. Mungu anasema shetani kawapoteza, Yesu hakufa. Shetani kawapoteza, Yesu hakufa. 26:36 Mathayo. Haraka haraka.
26:36 Matthew inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Endelea. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba, Baba yangu, kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, utakavyo wewe.
Endelea. Ndiyo. Akisema ikiwezekana, walakini bali. Bwana Yesu baada ya kugundua wahuni wamepanga mpango wa kumweka katika kifo, tena kifo cha kumdhalilisha, yeye alichofanya ni kumrudia Mungu. Anataka msaada, akafanya ibada ili kumrudia Mungu ampe msaada. Mungu alikubali shetani mpango wake na wahuni wachache kwa akili za Kikristo, au alifanya mabadiliko ya jambo hilo kwa akili za Waislamu kuwa hakuuawa? Waebrania 5:9 anzia 7.
5:7 Waebrania.
Waebrania ndio
Yeye siku hizo za mwili wake
huyo Bwana Yesu katika uhai wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
aliomba dua kwa yule anayeweza kumwokoa.
na kumtoa katika mauti,
Alimuomba dua Mungu pekee mwenye uwezo wa kumwokoa mtu na mauti.
maombi na dua
Alifanya maombi sana, alifanya dua sana,
pamoja na kulia sana na machozi,
alilia sana machozi kumwambia Mungu. Ilikawaje?
akasikilizwa kwa jinsi, akasikilizwa, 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 akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Vipi? Vipi? Rudia. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwa nini alisikilizwa? Kwa nini alisikilizwa? Kumbe alisikilizwa kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu. Kama nyinyi mnaamini Yesu sio mcha Mungu, alikufa kwa nguvu za shetani, basi mnautumia msalaba na akili zenu. Mungu amemwokoa Yesu kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu hakufa msalabani. Kwa kuwa hakufa msalabani, hata kufufuka automatically imekwisha. Maana hawezi kufufuka mpaka kwanza afe. Kwa hiyo kwanza